Es Salaam ni lango, yaani hapa watu wanaingia kwa magari, wanaingia kwa meli, wanaingia kwa ndege, lakini ni mkoa ambao una population kubwa na biashara nyingi, viwanda vingi. Kwa hiyo hapa ni tegemeo. Ingekuwa katika miji ile kule mikubwa, utakwenda Washington, lakini utaambiwa New York ni sehemu, ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo makao makuu Dodoma, lakini New York ya Tanzania ni Dar es Salaam, eneo ambalo linategemewa sana kwa maana ya biashara. Kwa hiyo Dar es Salaam ikifanya vizuri, utaona impact yake katika pato la taifa, utaona katika ukusanyaji wa mapato ya kila mwezi. Kwa hiyo sisi tunataka tutengeneze uhusiano mzuri na tuje kwenu kutoa matumaini ya serikali kwenu nyie, muyapokee. Na nikisemea Dar es Salaam, maana yake watu wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja kuwekeza Dar es Salaam, watu wana biashara zao Dar es Salaam na maeneo mengine wamewekeza, lakini Dar es Salaam. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imejipangaje kutoa matumaini hayo? Au sisi tunabebaje maono ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa vitendo? Tukiyasema Dar es Salaam, maana yake tunarahisisha wananchi kutuelewa, wafanyabiashara kutuelewa. Kwa hiyo nataka kusisitiza mambo makubwa manne ambalo hilo nataka tuwahakikishie wafanyabiashara. La kwanza, ulinzi na usalama ni jambo muhimu sana. Ndio maana kamanda wa kanda maalum yuko hapa, ana kazi nyingi, lakini nasema hebu njoo ufike. Nataka kuwaambia hawa watu, tunataka kuwahakikishia usalama wao wanaofanya biashara. Tunataka watu wakifunga biashara, kama ana hela azipeleke benki kwa usalama, awe na uhakika huo, akilala ajue kesho ipo bila bugdha yoyote. Hilo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni ajenda yangu namba moja, na nataka niwahakikishie hili kwamba wale wanaofikiri mtu ana M-Pesa yake unakwenda na bodaboda yako kumvamia ukafanya uhalifu ukakimbia, hutaachwa salama. Wewe umeondoka umeenda kuvamia si duka, hutoachwa salama. Tumejipanga. Waliojaribu kubipu wanajua walikoishia. Jeshi la polisi nawapongeza, mmefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa. Nilikuja na msemo wakati huo, nasema wapeni show show hawa, lazima wameanzisha, lazima tuwajibu. Mji umetulia. Mji umetulia. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Sisi ni information tu, kwa sababu mwisho yote, ndio maana unaambiwa jeshi la wananchi ni jeshi la kwenu. Jeshi la polisi ni la kulinda mali, usalama na mali za raia. Tupeni information. Kwa hiyo tunataka mfanye kazi vizuri. La kwanza ni usalama, na ndio maana wakati naapisha wakuu wa wilaya niliwaeleza kwanza kwamba ulinzi na usalama ndio kitu cha msingi katika maeneo yao. Kwa hiyo mkitoka hapa mwelewe kwamba mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ametuahidi ulinzi na usalama. Sisi tufanye biashara, lakini swala la ulinzi na usalama serikali imetuhakikishia. Inachotuomba sisi sio tu tufanye biashara, mkiona hata viashiria mtoe na taarifa. Mimi na uhakika jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vimejipanga kuona kwamba Tunatengeneza usalama wa watu wetu waweze kufanya shughuli zao na waijue kesho yao iko salama. Swala la pili, nataka kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu ameshasema wazi, serikali itakusanya kodi kwa mujibu wa sheria. Itakusanya kodi kwa mujibu wa sheria. Na sheria hiyo mbona imeandikwa hata kwenye Biblia? Ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni. Kumbe kodi ilikuwepo toka zamani. Ile ya Kaisari ni kodi. Kwa hiyo awamu ya sita itashughulika na ukusanyaji wa kodi kwa mujibu wa sheria. Ulipaswa kulipa hizi, lipa kwa mujibu wa sheria, kwa uwazi. Weka mambo yako wazi. TRA watakuja kwa wazi, sio kwa kificho. Hatutotaka kumuonea mtu. Nataka kuhakikishia hilo, kwa sababu hapa ni Dar es Salaam, ndio tunapopategemea. Serikali haitomuonea mtu yoyote. Serikali ya awamu ya sita itakusanya kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna wengine msisikie au serikali ya awamu ya sita ndio mambo ya kodi tutasahau. Hamna. Kodi ipo pale pale na itakusanywa kwa mujibu wa sheria. Na niseme taarifa nilizonazo ni kwamba TRA kwa mujibu wa taarifa zao, mwenendo wa ukusanyaji mapato unaendelea kupanda hata awamu hii ya sita hapa ninapoongea. Maana yake ni nini? Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wafanyabiashara ambao mnaendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana umeona miradi yote iliyoanzishwa na awamu ya tano yote mikubwa, hakuna mmoja hata mmoja uliosimama, kwa sababu pesa zipo, ndio hizo mnazolipa. Ndio mmeona juzi tumepokea ndege. Ndio maana nasema hapa SGR imefikia 91% kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na ujenzi unaendelea, hela ipo. Ni kwa sababu ya hela mnazozitoa. Miradi mingi, wala Mwalimu Nyerere, kazi inaendelea. Na ndio maana slogan kazi
Iendelee.
Kwa hiyo na kulipa kodi, tulipe kodi ili kazi ziendelee, ili miradi iendelee. Kwa hiyo hilo serikali itasimamia ulipaji kodi kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndo ahadi yetu. Jambo la tatu, tutahakikisha tunaondoa urasimu na rushwa kwa watu wanaofanya biashara, wanaofanya uwekezaji, wanaopata huduma katika taasisi za serikali. Tutaondoaje? Imeelezwa hapa. Upo mpango unafanywa wa kuwa na one stop center. Serikali ya mkoa, ambaye mimi ni mkuu wa mkoa, nataka niwaahidi, tumeshaamua mimi na wenzangu rasi na wakuu wa wilaya, tumekaa kikao hapa, tumeamua tunataka kuanzisha one stop center itakao kuwa ya serikali na iko ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kuona. Tukiacha pembeni pembeni hatuwezi kuisimamia vizuri. Tunataka iwepo ofisi ya mkuu wa mkoa na itashuka wilayani na wenyewe wataweka Lakini ya mkoa kidogo itakuwa kubwa, maana kuna mahitaji ya kiwilaya yale madogo madogo. Katika mkoa sasa, si ndio unapokea wawekezaji wakubwa? Maana yake uwe na mtu wa TAC pale. Maana one stop center ni mtu akiingia anapata huduma zote, anakwenda kutekeleza. Blueprint itekelezwe, turahisishe, tuondoe urasimu. One stop center maana yake mtu wa NEMC yupo, anayetaka kufungua kiwanda aambiwe masharti mapema, sio mnamwacha mtu anafungua, hujamuelekeza, kesho unaamka peke yako unasema kiwanda hiki nakifunga, mtu mmoja. Haiwezekani. Hayo ndio mambo yanayolalamikiwa. Tunataka hao watu wote wawepo pamoja. NEMC yupo, mtu wa BRELA yupo, mtu wa OSHA yupo, mtu wa fire yupo, mtu si wa wapi yupo, ili mtu akifika pale anatoka amepata huduma zote. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam hilo hilo tutalifanya kuondoa kero ya watu. Mtu una hoteli kama hapa Golden Tulip, leo unampokea mtu wa BRELA anaondoka, kesho anakuja mtu wa TRA anaondoka, kesho kutwa anakuja mtu wa fire anaondoka, siku inayofuata anakuja mtu wa OSHA, siku inayofuata. Yani wewe kupokea wageni tu inaleta kero. Kwa nini hizi nani taasisi hamwezi kukutana kuondosha watu, mwaruhusu basi wafanye shughuli zao? Hii pia inakuwa ni kero. Mkifanya mkaambizana, sisi kupitia ile one stop center nasema leo bwana, tunataka tukafanye ziara, basi wale watu wote kama tunataka kwenda kwenye kiwanda fulani, twendeni wote. Na sisi kulikuwa na jambo letu pale la wafanyakazi, usalama kazini, tulikuwa na swala letu la NEMC, tulikuwa na swala letu la fire kukagua, kuna hiki. Mkiondoka mnampa nafasi yule mtu aendelee na kazi zake. Kwa hiyo serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa dhati kabisa na watangazia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 tutakuwa na hiyo one stop center. Tutawaambia ipo wapi, lakini ni ahadi na yote hiyo ni commitment ya serikali kwa vitendo kuonyesha kwamba tunataka kufanya kazi na wawekezaji, wafanyabiashara wote, kuwawezesha kutengeneza mazingira wezeshi ili waweze kufanya shughuli zao. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tuko tayari katika kujenga mahusiano mazuri na sekta binafsi. Tutakuwa tayari wakati wowote, iwe vikao hiyo hakuna vikao, tutakuwa wasikivu kupokea changamoto zozote mlizonazo wakati wowote. Unajua, kwa sisi tuliosoma mambo ya biashara, ukikaa mkifika mahali msipotengeneza mazingira mazuri, mkifika mahali kukaa na manunguniko, kukaa na rushwa, kukaa na urasimu, kwa wawekezaji wakubwa kutakuwa ile rate ya capital, ile watu kunani capital flight inakuwa kubwa. Mtu anatoka hapa anasema mazingira hapa sio mazuri, ngoja nikawekeze sehemu nyingine. Mmeona jana Mheshimiwa Rais alikwenda Rwanda, amesema amekagua viwanda, amemwagiza waziri wa uwekezaji na biashara kuwavuta wale wawekezaji waje na Tanzania, na kama kuna malighafi wanahitaji wapate hapa. Maana yake ni kwamba wanapokuja watafikia Dar es Salaam au mahali popote, maana yake pasiwepo na urasimu. Tuwape ushirikiano.